Ukiwa na imani kama kisi mtumishi alivyosema jana kwa ajili ya matunda tisa, ile matunda tisa ukiwa nayo, ujue ukiamini, ujue kama ndio silaha yako unayokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama gisi tena alituambia jana alipokuya kwenye basi, gisi watu walimchezea. Sio kusema kuwa na nguvu ya kupiganisha nao wala kuwa na mdomo wa kusema, yote alikuwa nayo, lakini alikuwa anaamini ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Iko vigumu sana mtu amalize kula pai akukungutie, akunywe dishi, akumwangie, wewe usimwambie kitu. Lakini kutokana alikuwa na ile imani na ndio ilikuwa silaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na pale pale tena ule mtu akasema, japokuwa wewe hutaki kusema, usijiwazie kama hapa tukifanya aksida wewe utabakia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengine wanakuwa wanajua kwamba kukufa kwa Mkristo yani ni kama tu yani anaona kama ni vitu vya mshangao, lakini kukufa kwa Mkristo ni furaha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakuwa tunabanilia ile imani wakati juu pale mwa ile text, wakati wanamkosea anatia fuyo, afu ile gari ifanye accident, huyu atafika mbinguni kweli? Hawezi fika. Ndio maana anakuwa naamini ile imani. Ule mtu anamchezea kisi anavyotaka, anamwangia juisi asemi, anamwangia vile vitu vya pai asemi, kutokana ana imani ya kwamba ule uvumilivu uko mbele atauona. Bwana Yesu asifiwe. Isitoshi tena, wale wale wenyewe walikuwa wanamchezea, na ndio tena wakati walisikia anaongea kwenye simu kwamba anakuwa ni kuelekea, na wale wale wenyewe walikuwa wanamchokoza tena, ndio wakakuwa tena wanamtetea. Unajua mtetea juu ya nini? Ya kwamba hakuwa na wajibia. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya ile imani aliitia mbele. Sasa ndio unakutana silaha yetu inakuwa ni ile imani ya ile matunda tisa. Kama ulikuwa jana ukisikia mafundisho ya jana, ile imani ya ile matunda tisa ukikuwa nayo, hakuna mtu atakuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umesikia neno hilo, useme amen. Na taomba kama kuna kwa mama mmoja amejazwa na Roho aweze kumwombea mhubiri wetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuwa mbele zako kamanda wa vita. Mungu wetu mzuri, Baba wetu unatosha, unaenea. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasema asante na shukurani kwa wema wako na fadhili zako. Baba, unatosha, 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 unatosha. Hacha tukushukuru kwa sababu uko Mungu mzuri. Unatosha, unatosha,